Australia imetoa wito kwa China kuongeza juhudi za kuitenga Urusi baada ya uvamizi wake dhidi ya Ukraine na kutekeleza vikwazo sawa na vile vya Marekani, Muungano wa Ulaya na Uingereza. Waziri Mkuu Scott Morrison alikosoa makubaliano ya hivi karibuni ambayo China ilifanya kununua ngano zaidi kutoka Russia, ikisema kuwa inaiweka nchi hiyo njia ya kiuchumi. Lakini je, China inaweza kuikwamua Russia dhidi ya vikwazo vya kiuchumi? China inasema itaendelea kama kawaida na ushirikiano wake wa kibiashara na Russia. Lakini baadhi ya benki za Russia sasa zimepigwa marufuku katika mfumo wa kimataifa wa malipo wa SWIFT. Hii inatumika kote duniani kwa miamala ya kifedha. Na kuna uwezekano wa kufanya malipo ya mauzo yake kwa nje kuwa mgumu zaidi. Kwa sababu hiyo, China hivi karibuni ililazimika kupunguza baadhi ya ununuzi wake kutoka Russia, kwa sababu wafanyabiashara wametatizika kupanga ufadhili. Katika miaka hivi karibuni, nchi hizo mbili zimekuwa zikifanya juhudi za kuunda mifumo yao mbadala ya malipo ili kupunguza utegemezi wao kwenye mifumo inayotumia dola kama SWIFT. Russia ina mfumo wake wa kupokezana ujumbe wa kifedha STFM. Huku China ikiwa na mfumo wa malipo wa benki baina ya mipaka CIPS. Na hizi zinafanya kazi katika sarafu zao. Utafiti uliochapishwa na kituo cha Carnegie Moscow unahoji kuwa mifumo hiyo ya malipo ya ndani sio mbadala wa SWIFT. Kufikia mwaka 2021 ni benki moja tu ya China ilikuwa imejiunga na STFM. Ingawa benki nyingi zaidi za Russia na taasisi za fedha za kimataifa zimeunganishwa na mfumo wa malipo wa Kichina. Kwa sasa ni asilimia 17 tu ya biashara kati ya Russia na China inayotumia yuan ya China. Kutoka asilimia 3.1 mnamo mwaka 2014. Na hiyo ni kwa mujibu wa ripoti za vyombo vya habari zinazoashiria takwimu rasmi za Russia. Na biashara yao ya nishati bado inafanywa kwa dola za Kimarekani, ingawa wanazidi kutumia yuan. Russia inafanya biashara kiasi gani na China? Biashara kati ya hizo mbili imekuwa ikikua kwa kasi katika miaka hivi karibuni. Ilifikia kiwango cha juu zaidi cha karibu dola bilioni 147 kwa mwaka jana, ikiwa ni karibu asilimia 36 kutoka mwaka uliopita. Na ilichangia takriban asilimia 18 ya biashara ya jumla ya Russia mwaka 2021. Wakati wa ziara ya Rais Putin mjini Beijing mwezi uliopita, nchi hizo mbili zilisema zitaongeza biashara yao hadi kufikia dola bilioni 250 ifikapo mwaka 2024. Mamlaka ya forodha ya China ilitangaza kuondolewa kwa vikwazo vyote vya uagizaji wa ngano na shairi kutoka Russia, siku ambayo shambulio dhidi ya Ukraine lilipoanza. Hapo awali ilitumika kuzuia uagizaji wa ngano kutoka maeneo fulani ya Russia kwa sababu ya magonjwa. Mwaka jana China ilikuwa nchi ya nne duniani kwa ununuzi mkubwa wa ngano na shairi. Na Russia ndiyo nchi inayoongoza kwa uzalishaji wa nafaka zote mbili. Mbali na bidhaa za kilimo, China pia kwa sasa ni soko moja kubwa la mauzo ya nishati ya Russia kama vile mafuta, gesi na makaa ya mawe. Ni mnunuzi mkubwa zaidi wa makaa ya mawe nchini Russia, na nchi hizo mbili zilikubaliana juu ya mkataba mpya wenye thamani ya zaidi ya dola bilioni 20 wiki moja tu kabla uvamizi wa Ukraine. Hata hivyo, EU ndiyo mshirika mkubwa zaidi wa kibiashara wa Russia. Mnamo mwaka 2021, jumla ya biashara kati ya hizo mbili ilikuwa na thamani ya karibu mara mbili ya biashara ya China na Russia. Hiyo sasa inaanza kubadilika kulingana na mchambuzi wa masuala ya uchumi Dr. Rebecca Harding. Ni jambo lisiloepukika kwamba biashara ya EU Russia inapungua kwa kuzingatia vikwazo.
Mgogoro uliopo sasa hivi umeongeza mwelekeo ndani ya EU juu ya hitaji la kubadilisha usambazaji, alisema Rebecca. Biashara kati ya Russia na Marekani ni ndogo zaidi. Je, China inaweza kununua nishati zaidi ya Kirusi? Uchumi wa Russia unategemea sana uuzaji wa mafuta na gesi nje ya nchi. Na vikwazo vya hivi karibuni havijalenga sekta hizo. Mwaka jana Russia ilikuwa muuzaji wa pili wa mafuta wa China kwa ukubwa na muuzaji wa tatu wa gesi kwa ukubwa. Na mauzo ya nje yalifikia dola bilioni 41.1 na dola bilioni 4.3 mtawalia kulingana na ripoti za vyombo vya habari. Alizindua mikataba mipya ya Russia mafuta na gesi na China yenye thamani ya takribani dola bilioni 117.5. Hata hivyo, EU inasalia kwa soko kuu la Russia na inauzia kanda hiyo karibu asilimia 40 ya gesi na karibu asilimia 26 ya mafuta yake. China ndiyo mnunuzi mkubwa wa makaa ya mawe nchini Russia, na nchi hizo mbili zilikubaliana juu ya mkataba mpya wenye thamani ya zaidi ya dola bilioni 20 hivi karibuni. Chanzo cha makala hii ni BBC, mimi naitwa Ananias Edgar.